Yes, tupo Oilcom Kisarawe 2 Kibada. Leo tumekuja kuutembelea uwanja wa Young Africans. Kibao unakiona kinatuonyesha kwamba Young Africans Sports Club Complex, na nembo ya Yanga inaonekana hapo, klabu ambayo imeanzishwa mwaka 1935. Alama hiyo inatuonyesha wapi tunaelekea na wapi ambako uwanja wa Yanga, hatua gani ambazo zimefika. Taarifa ambayo sisi tunazo, hatua ya kwanza, greda limeenda kupita kwenye uwanja ule wa Young Africans Complex. Kwa hiyo sisi tunaenda kuonyesha vipimo, structure ya uwanja kwaje, lakini pia tutizame kutokea mwanzo mpaka mwisho kwenda kufahamu hatua zote za uwanja huu. Hii ni Longa TV, endelea kushare na kusubscribe. Hey, mimi sina mbwembwe, sina la ziada, nipo kwenye njia panda, yani moja, mbili nilikotokea, tatu kushoto, nne kulia kwangu, si ndio? Hapa ni sehemu mahususi kabisa ambapo Young Africans wamekita kambi kwa ajili ya kuweza kuweka basi maendeleo ya uwanja wao. Nikukumbushe, tupo Kibada, si ndio? Mbele kidogo kuna Dar es Salaam Zoo, lakini nyuma yake kwenye kona kidogo kuna kiwanda cha maji ya afya. Basi hapo ukifika ndiko ambako umefika kwenye uwanja wa Young Africans, na ndo mimi hivi maendeleo wapi umefikia? Kama ulikuwa hujawahi kuliona eneo lao, basi leo huenda ndo ukawa unalishuhudia kwa mara ya kwanza. Sasa ladies and gentlemen, kulia kwangu ndiko ambako kuna uwanja wa Young Africans. Mimi nitakuonyesha kila hatua, yani sehemu ambayo wameanzia mpaka sasa ambako waliweza kuishia. Hii ni Longa TV, share na kusubscribe, mwambie na mwenzako njoo tutizame uwanja wa Young Africans. Kuna Bunju Complex ya Simba Sports Club, kuna Azam Complex, hii ni Young Africans Complex, ndio kama ilivyoandikwa Young Africans Sports Complex. Neno hili hapa Sports Club inamaanisha timu ya Yanga kama ambavyo inajulikana. Lakini jiwe hili la msingi ilikuwa ni uzinduzi wa Mheshimiwa wa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, ambaye alifika na lengo la kukabidhi na ufunguzi wa jiwe hili ilikuwa ni kuhusiana na Young Africans, moja kati ya mchango wa serikali kupeleka kwa timu kongwe nchini. Haya ni kusapoti maendeleo ya hapa nchini. Sasa historia ilianzia hapa, na hapa ndo sehemu ambayo Young Africans hakika waliweza kuamini kwamba kweli tunapata nafasi. Kumbuka kwamba Manji alikuwa na sehemu yake, lakini sasa official ni hapa, na hili jiwe ndio ambalo Young Africans wataamini na tayari washaamini, process zishaanza mpaka hivi sasa. Kwa hiyo uwanja upo na kama unavyoonekana eneo ni kubwa sana, yani eneo ni kubwa na huenda ukasema kwa haraka haraka ni eneo ambalo Young Africans atajivunia. Hatujapata ramani ya moja kwa moja eneo hili litakuwaje, lakini tunategemea kutakuwa kuna vyumba maalum. Hatujapata kama kutakuwa kuna swimming pool, lakini hatujafahamu kama pichi itakayowekwa hapa itakuwa ni pichi ya halisia ama kutakuwa kuna pichi mbili kama ile ya Bunju ama itakuwaje, si ndio? Lakini uzuri ni kwamba tayari hatua za kwanza Young Africans washazianza. Juzi kwenye mechi ya Yanga dhidi ya Alliance ilikuwa ni pre-match, si ndio? Conference ambayo ilifanyika pale katika makao makuu ya Young Africans, kulikuwa na Antonio Nugaz pamoja na Bumbuli walizungumzia, Chicharito alikuwepo pale, walizungumzia masuala mengi sana kuhusiana na uwanja huu, si ndio? Wanahabari walioji, Watanzania wanataka kufahamu, lakini kubwa zaidi mpaka hivi sasa greda lishakuja, hatua ya kwanza kabisa ambayo imetushawishi sisi kuweza kukufanya wewe mtazamaji kukuleta hapa uone hatua hii imeishia wapi. Nishakuonyesha kama ulikuwa ufahamu, lakini hatua ya greda imekaa vipi, hatua ishafika, greda limefika hapa na lishaanza kufanya kazi yake. Twende tukashuhudie greda limefanya kazi gani, vipimo huenda vya uwanja au vifahamu, lakini ungana nasi kwenda kufahamu hii katika hatua hii ya tatu. Hiyo hatua ya tatu, si ndio? Hapa tulipo ndo ambapo greda lilianza kufanya kazi yake. Kama unavyoshuhudia michanga hiyo jinsi ambavyo imetimbulika ni ambavyo greda limepita. Matairi unayoshuhudia yalianzia kufanya kazi hapa, na hapa ndipo ambapo hatua za kwanza kabisa za awali zinaonekana Young Africans ilizianzia. Kwa hiyo greda lilianzia hapa. Na kwa nini lilianzia hapa? Katika kuseti na kuingia ndani, kuanzia kama kuna majiwe ya msingi, kama kuna njia ya kwa ajili ya kuweka geti la kupitia, si ndio? Lakini yote kwa yote hatua zilianzia hapa na zikaingia mpaka ndani. Sasa uwanja kwa mara ya kwanza kama ulifika wakati wa uzinduzi haukuwa hivi, na hatua hii inatuonyesha kwamba kuna hatua nyingine itafuata. Kwa hiyo sasa hivi kuna baadhi ya miti imekatwa.
Nitakwenda kukupeleka na utashuhudia miti ambayo imeweza kuwekwa chini, na hii ni hatua ya kwanza. Kwa hiyo wanategemea hatua ya pili ambayo itakuja. Nafikiri hizi nyasi sote tukija tutakuja kushuhudia na hatutoweza kuziona. Kwa hiyo hii ni hatua ya kwanza, na katika mkutano wachokizungumzia kwamba ili greda kama ulifahamu lilifika hapa kwa nguvu kubwa sana. Hatua hii ni hatua ambayo nimekuja kukuonyesha miti ambayo imeangushwa, si ndio? Kama unavyoshuhudia pembeni yangu ama hata chini nikikuokotea kibanzi ama mti ama jani, utaweza kuona ni mti wa aina gani. Huu ni muembe. Kwa hiyo ilikuwepo miembe hapa, greda imekuja imeangusha katika hatua hii. Labda tu nikwambie hiki kinatujengea picha gani. Huu uwanja una eka 7 ambapo ilizungumzwa na mkuu wa mkoa Paul Makonda. Yeye alizungumza, alichokisema zaidi ni kuhusiana na hizi eka ambazo zipo amezikabidhi, ambapo thamani ni shilingi milioni 600 mpaka milioni 700. Unakumbuka Juni 18, si ndio, mwaka huu 2019 habari hizo ziliweza kuwa kwa ukamili zaidi. Ule uwanja wa Bunju bwana ni ekari 14. Kwa hiyo huenda labda kwa mahesabu ya haraka haraka viwanja viwili kama kule ambavyo Bunju umetoka visiwepo, lakini kwa eka 7 uwanja unaupata kabisa, na hata chumba cha kubadilishia nguo unaweza ukakipata, si ndio? La Yanga, si ndio, kubwa kuliko, ambapo alikuwepo rais mstaafu awamu ya 4 Jakaya Mrisho Kikwete, lakini akawepo pia mwenye mkoa wake Paul Makonda, akakabidhi kwa mujibu wa maendeleo ya soka nchini, kwa sababu Young Africans ni klabu kongwe, kwa hiyo basi kamate hadhi hii ya uwanja huu. Kwa hiyo shilingi milioni 600 mpaka 700 ni thamani za uwanja huu, lakini angalia lile tamasha thamani yake jumla zilipatikana takriban milioni 700. Kwa hiyo unaona mheshimiwa ameweza kutoa pesa ambayo kuna pesa nyingine huenda labda ingewekewa bajeti ya uwanja huu basi ingeweza kufikia katika hatua fulani. Nikwambie tu ili greda limekuja hapa ni michango ambayo imepitishwa ndani ya timu, si ndio? Timu tunafahamu hali ya Yanga jinsi ambavyo ilivyo. Katikati hapa imepita vitu vingi sana, ikiwemo kocha Mwinyi Zahera alikuja akazungumza kuhusiana na zile pesa ambazo yeye anazihitaji, anazidai kwenye katika timu ya Yanga. Kwa hiyo uwezo ukaniambia zile milioni 700 mpaka leo zikabajetiwa kwenye uwanja huu. Greda ambayo imefika hapa kiundani kabisa ni greda ambalo amejitolea, moja kati ya watu ambao wapo kwenye timu, yeye mchango wake kwenye timu ni greda, amejitolea. Lakini pia kuna baadhi ya wanachama, wajumbe wengine wa timu wametoa kiasi chao cha pesa kwa ajili ya kuweza kukarabati uwanja huu. Na nikwambie tu greda linatumia 200,000 kwa siku. Hiyo ni kwa ajili tu ya mafuta, si ndio? Kurekodi pia ni 200,000. Kwa hiyo 400,000 ya greda pamoja na mafuta kwa wiki napata shilingi ngapi? Kwa hiyo mtu kajitolea. Da Africa tunaifahamu hali ilivyo kwa hivi sasa, lakini hatua za mafuta hizo, kuna wajumbe wengine wamejitolea. So far so good. Sisi tumekuja Longa TV na tumekuonyesha hatua ya kwanza kabisa kwamba ile michango na ile greda limeweza kufanya kazi. Labda tutizame tu mimi na wewe, na wewe unaweza ukaweka comment kwako hapo chini, unatizamaje eneo? Tumekuonyesha kwa uzuri kabisa, lakini huenda labda Yanga akawa mpinzani, nazungumzia akatoa ushawishi kwa vilabu kama Alliance FC, vilabu kama KMC, vilabu vingine vyote ambavyo navyo vinahitajika kuwa na uwanja wake. Azam amekuja, kuna Azam Complex, Simba amekuja. Kwa hiyo huyu ni Young Africans ambaye yeye amekuja na uwanja wake huu. Kikubwa zaidi ambacho wengi wanakitizama ni kuhusiana na structure ya uwanja huu. Nimekwambia huu uwanja una eka 7, si ndio? Simba kule 14. Kwa hiyo ni ufundi tu wa mkandarasi ambaye atatulia na atachora ramani nzuri. Tunaona wenzetu Ulaya wanachonga jabali, si ndio? Lakini uwanja unakuwa unapita, katikati kwenye kisiwa kuna uwanja. Kwa hiyo huenda ukubwa na utofauti wa eneo ukalinganisha tu na uzuri wa jengo ambalo mkandarasi anakuwa anaweza kulitengeneza. Young African hivi sasa makao yake makuu yako pale Jangwani, sote tunafahamu, lakini pale kuna uwanja wa Kaunda, kuna vifusi pale viwili vitatu vipo kwa ajili ya uwanja ule. Changamoto ya maji sote tunafahamu, si ndio? Lakini kikubwa zaidi, hatua hii itaweza kuwaonyesha wanaweza wakaja wakaweka kambi Kigamboni na uwanja wao upo karibu. Kigamboni kuna maeneo mengi sana kujidai, si ndio? Kuna fukwe nzuri, wakasogea karibu wakaweza kufanya vitu viwili vitatu. Lakini kubwa katika uwanja huu hakuna maeneo ya watu ambao wanakaa, lakini kuna ramani ambazo zimechorwa. I mean, kuna viwanja ambavyo vimechorwa kabisa. Kwa hiyo baada ya miaka fulani kutakuwa kuna hotel karibu na uwanja huu. Baada ya miaka fulani kutakuwa kuna nyumba nyingi za watu ambao watakuwa wanakaa kwenye uwanja huu. Kwa hiyo faida kubwa ya Yanga kuweka uwanja katika eneo hili huenda ikawa kuwavutia watu wengine kuja kuwekeza katika maeneo haya karibu. Kwa hiyo hata wale ambao wanauza hivi viwanja, tunafahamu kuna makampuni mbalimbali yamepewa tenda kutafuta wateja na vitu kama hivyo, kama KC Land ambao wapo pale karibia na Kinondoni, wana maeneo mbele ya Dar es Salaam Zoo huku. Nafikiri hata ile eneo huenda likawa la kwao, tujafanya research moja kwa moja, lakini hii pia itasaidia Yanga kupewa kiwanja hapa. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba wawekezaji wengi watakuja katika maeneo haya ambayo mengi yako wazi, na pia wataweza kuweka pesa zao kwa ajili ya kujenga majengo mazuri sana, kwa sababu kila mtu anataka kuishuhudia Young Africans. Mfano mzuri, nenda kule Bunju. Ukienda Bunju leo hii, ukifika pale Bunju Complex, kuna watu wanaenda tu kushuhudia maeneo ya uwanja jinsi ambavyo unaendelea. Kwa hiyo unataka kuniambia leo hii kiwanja kikiuzwa karibu na Bunju pale kwa ajili tu ya makazi ya mtu fulani, pesa yote ataitoa kwa ajili tu awe karibu na kuishuhudia Simba pale Bunju. Kwa hiyo hata Young Africans kitu kama hicho kinaweza kutegemewa kwa aina hiyo. Lakini kingine, kuwa na uwanja wako ambao hauna mashaka. Zamani pale Kaunda Yanga alikuwa anachezea hata mechi za ligi zamani miaka hiyo, uwanja wa Kaunda ushawahi kutumika, lakini kwa sasa hivi miundombinu imebadilika, uweze kufanya hivyo. Kwa hiyo kwa wakati huu Yanga anakuwa na uwanja moja kwa moja, fedha za kukodi uwanja, kwa maana hiyo faida wao wataipata, zile fedha zitapungua na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa wakati huu Young Africans watakuwa na uwanja wao, kiasi cha pesa kwao kwenda kukodi kitaweza kupungua na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hii ni hatua ya kwanza, Yanga wasiweze kujibweteka, wanaweza wakajenga uwanja arena kubwa zaidi kama Old Trafford, hii pia ni pamoja na Simba, lakini hata Azam hatua moja ambayo wamepiga, wanaweza kumiliki uwanja wao kama ulivyo uwanja wa Taifa. Natumai umekuwa nami kutokea mwanzo mpaka mwisho, tokea kule ambako nimeanza kukuonyesha safari ya uwanja wa Young Africans. Weka komenti yako, unazungumziaje eneo hili, structure ya uwanja wa Bunju sisi tulikuwekea vipi? Huenda ikawa structure bora zaidi ya ile au vinaweza vikawa sawa, lakini tuna imani ni hatua kubwa sana maendeleo haya kwa vilabu vyetu. Wewe unavizungumziaje? Hii ni Longa TV, nyuma ya kamera kulikuwa na David Chicharito. Endelea kushare na kusubscribe account yetu kwa ajili ya matukio mbalimbali.
Hayo kwa kusema maji kibao. Umeona? Maji haya ila kisazisha kama wakiweka kifusi basi hawapati tabu sana kama wanavyopata nani hiyo.
Kuna kinahitajika tena kifusi ili kuepuka maji.
Kwa maji, lakini huku juu huku hamna tatizo wala hamna shida.
Bwana, Yanga wanahitaji tena kuweka kifusi ili waepuke maji. Lakini kuna kauli moja wanasemaga njia maji hayasahau njia yake.
Hamna bwana. Yaani sio maji kusema yanakaa kama unavyokaa Jangwani uwanja hauchezeki. Iko kitu iko hakuna. Umeona? Lakini hapa wewe mwenyewe utaushangaa uwanja upo vizuri sana. Tofauti na uwanja mwingine.
Sawa, bwana, yule ndugu yako shabiki wa timu gani yule?
Bwana.
Mimi mzaliwa huko Kilimanjaro, ila bila sama nimekaa. Lakini mimi mshabiki wa Yanga sana. Alafu tena leo hata leo tulikuwa na wajeni wengine. Uwanja huu ni vipi? Mbona Yanga hawatembelei bwana huku?
Pita.
Ndio.
Hii mitaro unaizungumziaje? Haiwezi kaathiri kama Kaunda pale?
Ninavyoona hii mitaro bwana kwa huku haiathiri sana. Kwa sababu gani?
Haitoathiri sana eh?
Sana kwa sababu maji tumeshangaa siku mingi hapa. Maji yanapita tu. Yaani uwanja ukishawa miundombinu ile ya uwanja nini? Ona maji hawezi nzuri sana.
Sasa uwanja wa Bunju. Unajua tayari Juni 18 Makonda alikuja pale akazindua tawi nini jiwe la msingi.
Ndio.
Mnaupokeaje? Hatua za awali zishaanza.
Basi shaanza nini? Sawa. Tunakaa vizuri, hamna shida, lakini unajua sisi wenyeji wa hapa tuko hivi, lakini ungekuwa basi tungependa sana uwanja
Bunju. Kwa hiyo inaweza ikawa hivyo, wao wanasikia kwa sababu hatua haujakamilika uwanja, si ndio? Ndio kwanza greda limepita katika hatua ya kwanza, sasa tunaenda kutizama. Kwa hiyo unahitaji kama Bunju, washabiki wa Yanga wanataka uwanja wa complex uwe kama wa Bunju.
Ndio. Bwana wewe kama uwanja hapo hii maji bana, maji hata ina shida hiyo, kishaboreshwa ikawa uwanja fresh.
Sawa, mimi na nyinyi tumekutana njiani. Bwana, mnapiga mbisha gani?